Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV. Hapa ndipo mahali tunafanya uchanganuzi wa masuala mbalimbali na kuyaweka mezani peupe ili kuyaelewa, na baadaye, baada ya kukufahamisha, tunayaangalia kwa undani ni yepi haya ambayo tunafanyia uchanganuzi kwa kila siku. Na kuomba tu kwa heshima kubwa, na kuomba kama wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama kanda hizi na bado hauja subscribe, na kuomba tu kuna button ya subscription iko hapa chini imeandikwa subscribe, na kuomba tu ukaweze kuponyeza hicho kidude ili kuwa subscribed to our YouTube channel. Na kuomba tu unapotazama kuna kengele kiko kando ya subscription button, ukaweze kukiponyeza pia ili kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata habari hii ama uchanganuzi huu ambao tunafanya kila siku wa kwanza, ili kujua ukweli halisi wa mambo. Kwa heshima kubwa na kuomba ukaweze kushare kanda hii kwa grupu zingine ili wengi wakaweze kutazama na kujua yale ambayo tunafanyia uchanganuzi kwa kila siku. Be blessed by our Supreme Being who lives on the heaven. Welcome to today's content. Ikiwa wewe ni Mkenya, upende usipende, kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 utaanza kulipa hela fulani kwa serikali ya Kenya. Iwa wewe umeajiriwa kazi na kampuni au serikali, iwe wewe haufanyi kazi yoyote, uko nyumbani, upende usipende, kuna hela ambazo unaenda kutoa kwa serikali. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia siku ya leo? Maana kuna Wakenya bado hawaelewi na hawajui ni kipi hiki nazungumzia siku ya leo. Kuna hazina ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaongozwa na Bwana William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais mtukufu katika taifa la Kenya, limeundwa ili kulazimisha kila Mkenya kutoa hela kwa serikali ili kuendesha shughuli fulani ama kuifanikisha hiyo shughuli humu nchini. Kuna hazina ambayo inaitwa Social Health Insurance Fund. Hii inaenda kureplace ile ambayo tulikuwa nayo ya matibabu katika sekta ya afya. Wengi wanaijua kama NHIF. Hii ingine mpya inaitwa Social Health Insurance Fund, inaenda kuireplace ili kuondoa NHIF humu nchini. Masharti ni yepi ambayo yanaenda kufuatwa katika hazina hii mpya? Hazina hii ni ya matibabu. Kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu, usajili wa kila Mkenya utaanza rasmi ili kufanikisha shughuli ya kutoa hela kwa serikali, upende usipende, kama Mkenya. Sasa serikali ya Kenya Kwanza, kulingana na waziri wa afya Susan Nakhumicha, anasema walienda wakakaa wakaona wale ambao ni wafanyikazi wanatozwa ushuru fulani ama kutoa hela katika sekta ya afya kusimamia matibabu ya kila mwezi. Pesa ambazo wamekuwa wakitoa ni kidogo ikilinganishwa na wale ambao hawana kazi.
Kama kawaida, wengi walikuwa wanatoa shilingi 500 kila mwezi, kumaanisha kwa mwaka ni shilingi 6,000. Lakini wale ambao wanapata mshahara zaidi ya shilingi milioni 1 walikuwa ama wanalipa shilingi 1,700. Ukipiga hiyo hesabu, wale ambao wako na mishahara mkubwa ama mikubwa mikubwa wanatozwa shilingi, na hata sio shilingi ila tu kiwango katika asilimia ni 0.01. Lakini hawa wengine walikuwa wanalipa shilingi 500, kiwango yao ilikuwa asilimia 5. Sasa katika hazina hii mpya katika sekta ya afya, Social Health Insurance Fund, kila Mkenya ambaye amefikisha miaka 25 na kama hauna kazi yoyote unafanya, lazima usajiliwe katika hazina hii ili kutoa shilingi 300 kwa kila mwezi, upende usipende, ikiwa umefikisha miaka 25. Hakuna cha kubargain. You must contribute 300 shillings to Social Health Insurance Fund whether you like it or not. Wale ambao wanafanya kazi katika kampuni ama serikali watatozwa kiwango cha asilimia 2.75, kumaanisha yule ambaye mshahara wake ni shilingi 10,000, ukipiga hesabu 2.75 unapata atakuwa analipa shilingi 275. Sasa ukweli uko wapi? Ikiwa huyu anapata mshahara wa shilingi 10,000 anatoa shilingi 275, na huyu afanyi kazi yoyote humu nchini atakuwa anatoa shilingi 300, upende usipende. Sasa hapa hustlers, maslahi yenu yameangaliwa kwa undani ama kuna kizungumkuti vile unapiga hesabu? Huyu analipwa mshahara 2.75, kama ni 10,000 ni shilingi 275, lakini huyu mwenye afanyi kazi ni shilingi 300, upende usipende. Sasa wamesema hivi, mandatory registration of all Kenyans into the new Social Health Insurance Fund will begin on March 1st. Mwezi wa tatu usajili utaanza rasmi. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, amesema kwamba kila Mkenya atakuwa analipa hizo hela. Wewe hauna njaa, lakini unalazimishwa kukula. You are not feeling to eat, but somebody is here forcing you to eat even if you are not hungry. Yaani namaanisha nini? Wewe you are not interested kushughulikia mambo ya matibabu kwa sababu Wakenya si wote ambao wameingia katika insurance hii ya NHIF, lakini hii ingine ya Social Health Insurance Fund lazima upende usipende uwekwe hapo. Sasa kama hutaki kukula, mbona unalazimishwa kukula? Jambo lingine la pili nataka tuangalie, mbona hatukuamua kulazimisha kila Mkenya aende shule akasome, ili tutoe ujinga kwa akili, ili kila mmoja aende asome, lakini masuala mengine tunalazimisha.
Jambo lingine nikielekea kumaliza, kulingana na Social Health Insurance Fund, yule ambaye hatapata shilingi 300 za kupeana, utakuwa unalazimishwa tena kuendea mkopo, yaani loan, ili utumie ile loan kulipa shilingi 300 kwa kila mwezi, maana umekosa kupata shilingi 300. Lakini baadaye utalipa ile loan, upende usipende. Kulingana na maoni yangu, ni kuingizwa kwa jela ili uwe listed kwa CRB kwa kukosa kulipa ile loan ambayo ulipewa kugharamia masuala ya health kwa kutoa shilingi 300 kila mwezi. Ukiingizwa kwa hiyo jela ya CRB, hautapata nafasi ya kupata loan humu nchini na utakuwa unafuatiliwa na kuna uwezekano wa kufungwa, maana umekosa kulipa loan. Where are we? Mwisho kabisa, hii Social Health Insurance Fund ikikuwa introduced in Kenya, it means many of NHIF employees will lose their jobs. Maana wengi ambao wanafanya katika afisi mbalimbali za insurance ambayo tunaitumia sasa hivi ya NHIF wanaenda kusimamishwa kazi, maana kila mtu akiwa registered, hiyo kazi itakuwa imerahisishwa. Kama haujasubscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe na ukaweze kushare this content. If you have two or three groups of WhatsApp, I'm requesting you, it's not a command, I'm requesting you with respect to share this content so that many people to have this clip and watch so that they can understand how things are in Kenya under health sector. Tutakutana in the next video. Be blessed. Bye bye.